Naendelea kukusogezea update kupitia SamMisago TV. Jukumu lako wewe ni kuwa karibu na sisi kwa kuhakikisha kwamba umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini umeturn on notification, kwani kila taarifa mpya ambayo nitakuwa naiweka hapa YouTube basi itakuwa inakufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. Mkononi nina story kumuhusu DC wa Instagram Mwijaku ambaye amekuwa akizungumza maisha ya watu huko mtandaoni. Nazungumzia Instagram yake ambayo sasa hivi pia hatuioni kama imepotea hivi, na nimepita miezi kadhaa Mwijaku ameamua kubadilisha Instagram na anatumia Instagram mwingine. Tunafahamu namna ambavyo amekuwa akimtetea Harmonize kwenye mambo mengi sana, na amezungumza ya kwake leo kupitia kipindi cha Leo Tena ya Clouds FM ambapo alikuwa akitoa tathmini ya show ya Harmonize na alinukuliwa kwa kauli yake kuhusiana na ile show ya kwanza ya Harmonize ambayo ilionekana kuna watu wachache sana na ilikuwa ni show ya kwanza Ohio. So Mwijaku kupitia Leo Tena ametoa ufafanuzi na ufafanuzi wake umekaa kwenye kumtetea Harmonize kwa asilimia kubwa, kwa sababu madai ya Mwijaku ni kwamba ile show ya kwanza nchini Marekani ambapo watu walionekana walikuwa wachache ni show ambayo ticket ziliuzwa kwa dola za Kimarekani 15,000 ambazo ni sawa na milioni 34 kwa shilingi za Kitanzania. So unaweza kuona ni show fulani hivi ilikuwa ni ya pesa nyingi kidogo kwa mujibu wa Mwijaku, ndio maana hawakuweza kuhudhuria watu wengi kiasi hiko. Hii inanukuliwa kupitia kipindi cha Leo Tena. Mwijaku amenukuliwa akisema kuwa watu walikuwa wachache kwa sababu kiingilio kilikuwa ni kikubwa, yani dola 15,000 ambazo kibongobongo ni zaidi ya shilingi milioni 30 na zaidi. Si unanielewa? Lakini Mwijaku anaendelea kwa kuongezea kuwa waliweka kiingilio kikubwa ili kupunguza watu wengi kuhudhuria kwenye show hiyo kutokana na masharti yaliyowekwa na mji huo ili kupunguza mikusanyiko ambayo inaweza kusababisha maambukizi ya corona nchini Marekani. So huu ni utetezi wa DC wa Instagram kwenye ile show ya kwanza ya Harmonize ambayo ilionekana kutokujaza kabisa, lakini tunafahamu ameenda Houston, Texas na ameweza kupiga show ambayo kulikuwa kuna watu wengi na kukatokea pia tatizo, akaweza kuumia mguu mara baada ya kutaka kudondoka jukwaani pia. So hiki ndicho ambacho amekizungumza Mwijaku na ndo utetezi wake umeamua kubakia hapo kwamba show ilikuwa ni ya bei ghali na ilifanywa hivi ili kutokuwa na mkusanyiko mkubwa wa watu. Unakubaliana na Mwijaku kiasi gani kutokana na utetezi huu kwenye hiki ambacho kilitokea Marekani kwenye show ya Harmonize? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Wewe uko upande gani? Uko upande wa Mwijaku kwamba ni kweli kulikuwa kuna haya masharti ya COVID? Endelea kutufuatilia sisi, mimi nitahakikisha hakuna story yoyote ya star ambaye unampenda na kumfuatilia na kupita. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa YouTube. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, wanakuambia zigo kama lote.